It's more all about confidence, kwanza very fundamental confidence kwamba they belong to the stage and they can deliver the results. Nakumbuka last season ile time, I think it was their last encounter wakikutana, apart from hii yenye wamepatana Carabao juzi, ambapo Arsenal walikuwa the most dominant side. And again, one thing that may play to Arsenal's favor ni ile kwamba wanajua as Man City wanacheza expansive, which
Walikuja kwa ari na kasi na mori ambayo kweli kabisa ni ya kutetea ubingwa, na Jumatano hii wanakutana na klabu ya Arsenal, viongozi wa ligi. Dan, how will it go on Wednesday?
Hii ni tricky kwa sababu nikiangalia the last time nikiangalia fixture, Arsenal wanacheza home na whoever is playing at home, it's always difficult for a visitor. Na ukiangalia the circumstances ambazo zina define hii fixture, potentially this could be a title decider, kwa sababu iwapo Man City watashinda atakuwa na chupa moja kwa moja hadi namba moja, na pia Arsenal kama watashinda watakuwa wanarudisha ule mwanya wa alama 8 kati yao na mpinzani wao wa pili Manchester City. So it's going to be very difficult. Na I think Arteta kwa this time what he's doing ni kwamba I think atajaribu kuset up team yake ina maana that ita counter strengths za Manchester City. Jinsi tumeona Newcastle walifanya early in the season ikatoka 2-2, na pia venye tumeona Spurs wakicheza against Manchester City, I think itakuwa ikimpatia hope kwamba if you motivate your players then you set your team right, I think you'll stand a chance against Man City. And alafu again, venye tumekuwa tukiongea sana hii season, there's something that is not right with Manchester City. There is accusations za violation ya FFP rules, pia complacency kutoka kwa players, Guardiola kuchange formation kwamba iko more reliant on one player kuliko last season ambapo kulikuwa na so many outlets kwa hiyo lineup ya Manchester City. So I think this one is going to be, based on hizo zenye nimesema, is going to be really difficult. And again, kwa sisi neutrals ambazo sisi wenye hatuna interest pale kwa title, itakuwa a very entertaining match on our part. But again, lazima tukumbuke kwamba ni managers wawili wanajuana sana because Arteta alikuwa understudy wa Guardiola, so I think atakuwa akirely kwa information jinsi they used to share wakati Guardiola anajiandaa kwa big matches. Sababu nakumbuka the first encounter alikuwa wamepatana, ilikuwa, I think ilikuwa semi final ya FA ambapo walikutana, Arteta alimpiga, ilikuwa 2-0, yes. Na hiyo game Arteta alikuja akiset team yake kudefend. But I think this time it's bit different because ukiangalia in terms of ability ya wachezaji wa Arsenal enzi zile na time hii, it's very different. So I think it is going to be really entertaining kwa mashabiki wa Arsenal. I think they have a reason to be positive, but again lazima wakuwe wakiishi na hii reality kwamba huyu ni defending champion ambayo utajua kwamba kuna gia nyingi sana ambazo anaweza change at any this stage of the game. Na jinsi tuliona jana against Aston Villa, ukienda kujidefend against Manchester City tunampatia avenue ya kukushambulia, na ukiangalia huko mbele ako na dynamism kubwa, alafu na diverse in terms of the talents ambazo ako nazo. Juu ukizuia Haaland, Mahrez atakuchokoza kutoka upande wa kushoto, ukimzama huyo Grealish anakuchokoza kutoka upande wa kulia. So I think it's more all about confidence, kwanza very fundamental confidence kwamba they belong to the stage and they can deliver the results. Nakumbuka last season ile time, I think it was their last encounter wakikutana, apart from hii yenye wamepatana Carabao juzi, ambapo Arsenal walikuwa the most dominant side. And again, one thing that may play to Arsenal's favor ni ile kwamba wanajua as Man City wanacheza expansive, which is also a typical way with the way they play. And I think based on all those aspects, it's going to be an entertaining match on that basis. But again, tukumbuke kwamba hii ni game ambayo kila mtu anaiangalia kwamba mi nikishinda hivi I'll be in a better position kushinda ligi at the end of the season. So mi labda ubashiri wa mapema, mi na feel Arsenal wanaweza ponyoka na ushindi wa 2-1 ama 1-0, either way.
Aha.
Yes.
Timo, unajua wiki jana niliuliza shabiki mmoja wa Arsenal kamuuliza kwamba hivi katika mchezo wa Carabao mlipokutana Arsenal ilipigwa goli 1-0, goli lake Mahrez, na nikauliza swali kwamba did that game portray a title match decider? Wakasema kwamba ndio na pia la. Wewe unafikiri nafasi za Man City na Arsenal ni gani Jumatano hii?
Kwanza tukirudi kwa hiyo game ya Carabao, most of the Arsenal fans wanasema it was a free hit. Yani walikuwa wanapima tu kuona vile wanaweza jigauge against a good side kama Man City. Okay, unajipima aje yet it was inevitable? Unajipima na Man City yet ilikuwa inaonekana tu unapigwa. Even this Wednesday Arsenal watapigwa. That is something we should not be even be debating because all odds are with Man City. Man City wako more athletic. Ya pili, Man City sahi niliangalia game yao na Aston Villa vizuri. Ni timu ukiangalia tu wakitoka kwa dugout unajua hii ni ushindi.
Hata sasa hivi tukiangalia Man City the way wanaelekea kwa hiyo game na Arsenal vile wanakaa wamejiconfuse. Hii itakuwa Man City by first half watakuwa wameingia hapo number one. The only thing ambayo Arsenal naweza sema ni they have just a great chance. Wanaweza challenge, yes. Wanaweza challenge, they can prove a point, wapate hiyo point moja, waanze sasa kujipea moyo, waanze sasa at least kujicorrect, but against Man City on Wednesday, unless a miracle happens, I think hapo Man City they have all it takes kupata the 3 point. Unless now mpira idunde vile watu wanasema mpira udunda, then Arsenal might get the 3 points.
Tricky, in my opinion, because first of all, the last time Dan ame explain vizuri kuhusu the last game ambayo tulicheza nao before the FA Cup fixture last season, tuliwashika by surprise because Man City walikuwa na expect naturally to set up in a low block, but tulienda all guns blazing, and even after kuwa na man sent off in a game ambayo kama mnakumbuka vizuri ilikuwa marred by controversial refereeing decisions, bado in our mid to low block bado walikuwa na find it hard ku play through our lines, na ili have ku take until the very last minute of added time ndo Rodri afunge. Kama mnakumbuka hiyo mechi vizuri. Heading into the game on Wednesday, I think hizi ni teams mbili ambazo zinapenda kucheza the same way, but ukiangazia the game against Man City, Arsenal walikuwa wamerotate sana. Hiyo ni kitu ya kwanza watu hawakumbuki. Arsenal walirotate, Man City played their strongest possible 11 given venye Pep set up. Nakumbuka kwamba in a way walikuwa na set up mid to low block against us because wanajua Arsenal ni team ambayo ukicheza expansively against them watakumaliza, but in a mid to low block hatuna wachezaji ambao wanajua ku unlock door. Na hiyo ndo imeishi kuwa my reservations on captain wetu ambaye ni Martin Odegaard, manake hajui, kama nilivyoeleza before, hajui ku work his way through tight spaces. Ukiangazia the game ambayo walicheza na Aston Villa, utanotice kwamba wali set up the same way. Usually wanatumianga Rico Lewis from left back after yeye ku come in for Joao Cancelo ku create overloads wakisaidiana pamoja na Rodri, alafu the two number 8 ambao ni Kevin De Bruyne na Gundogan wana join the attack, alafu wanasaidia Mahrez na Grealish kuserve Haaland the ball. Juu aim ni kuserve Braut Erling Haaland the ball as much as possible, juu tunajua ni mdeadly. This time waliamua wachezeshe Bernardo Silva as an extra playmaker, alafu wakachezesha three center backs. Na prefer kuita Walker center back because yeye huchezeshwa kama center back and then akona recovery pace ya kumake hizo runs. Ni interesting kuona kama if Nketiah will continue playing, ambayo mi sidhani anafaa acheze, but I think this is a good game for him juu ya kucheza expansively. Ni interesting kuona kama Trossard atachezeshwa in place of Martinelli because Trossard is better at working his way through tight spaces. Najua unajua hivyo sana kama shabiki quote and quote wa Brighton, Sagini, quote and quote. Lakini itakuwa interesting kuona how ita pan out. So given the circumstances, mi nita prefer kupredict before the game, judging based on lineup ambayo nitaona. But kama ambavyo Dan alisema, I think itakuwa very tight match. Inaweza kuwa whoever will win will win by a single goal either side. Most likely odds ziko towards City because hatuna a good record against them. Lakini mimi kama fan wa Arsenal, wacha nikuwe optimistic for this one. Wacha niseme maybe 2-1 in favor of Arsenal, but sitakuwa surprised Man City wakishinda na hiyo 2-1 win.
Timo, Kinyawai doesn't sound confident about Wednesday. Hebu mwambie ukweli, itaendaje hiyo game?
Nataka tena nimuulize Kinyawai. Sasa unasema hutakuwa surprised Man City ikipata win. My question is, if Man City wins, tutasemaje in the next show? What will we be talking about? Tutakuwa tunaongelea Man City kuwin title ama tutakuwa tunaongelea Arsenal kutafuta top 4?
Okay, mi first of all, season ikianza aim ya Arsenal ilikuwa kurudi Champions League.
kwa sababu hawajakuwa wakicheza Champions League for like 6 years. So for me, season ikianza, anything above top 4 was a bonus. Na saa hizi kwa sababu ya where we are in the table, na window ambayo tulikuwa nayo where we clearly signed ma players ambao ni experienced, clearly walitafuta Jorginho na Trossard kwa sababu ya experience ya kujaribu kubeba, ku go all out for the title. If Man City win this game, sitakuwa surprised because Man City ni everyone's favorite kuwin title hata season ikianza. But Arsenal wakishinda, maybe tutakuwa na hii conversation ya maybe yes, we might be in for the title, lakini mimi sitakuwa surprised one bit, timu, kuona Arsenal wakikuwa na a good result against City, alafu waende Aston Villa, alafu Aston Villa wawashock, because nimenotice Arsenal wako na shida ya kuunlock low block teams, lakini hizi teams expansive expansive kama Man U vile walikuja kucheza football against us, wajaribu play out from the back wakiwa na De Gea, wali play into our hands na tukawashinda, una get? So for me, ni 50-50 either way.